UMUHIMU WA KUKAA UWEPONI MWA MUNGU. UMUHIMU WA KUKAA UWEPONI MWA MUNGU. Nitazungumza kwa urahisi na naamini kila mtu atanielewa. Mambo muhimu mno tunayoyatafuta katika vitu vya muhimu sana kwa Mkristo au kwa mwamini, jambo la muhimu sana ambalo anapaswa kulitafuta kwenye maisha yake yote na kwenye Ukristo wake, kwenye uhusiano wake na Mungu binafsi, ni kutafuta kukaa au kuingia uweponi mwa Bwana. Daudi aliandika, na kuna mara nyingi nimelizungumza neno hili kwenye Zaburi, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wake. Wapendwa, katika mambo muhimu kwa Mkristo kuyatafuta kwake binafsi, kama vikundi, kama kanisa, tukiwa peke yetu, nikiwa peke yangu, nikiwa nimekusanyika na wenzangu, katika kitu ambacho ni cha muhimu kutafuta ni Mungu kuwepo katikati yetu. Waimbaji mnapoimba, wahubiri mnapohubiri, kila tunalolifanya tunahitaji kulifanya ndani ya uwepo wake, in his presence. Leo sitaenda kwa detail nyingi, tunataka tuombe alafu tuendelee na ratiba zingine. Somo hili nimelianza, nitakuwa kwenye ibada kuu. Kama ni mambo ya muhimu kutafuta, ni uwepo wa Mungu. Kama ni jambo la kuomba kupita mambo yote, ni uwepo wa Mungu. Kwa nini uwepo wa Mungu? Wakati unasoma Biblia, kuna wakati unafika maandiko mengine unashangaa. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu mwiteni yupo. Hivi Mungu kwa nini ajifiche? Kinachojificha sio Mungu, ni uwepo wake. Uwepo wake unaweza ukaondoka, halafu mkaendelea na ibada. Uwepo wake unaweza ukaondoka, mkaendelea na kuimba. Uwepo wake unaweza ukaondoka, mkaendelea kuhubiri. Uwepo wake unaweza ukaondoka, mkaendelea na shughuli za kikanisa na za kidini. Watu wamekuwa wana dini kwa sababu kuna kitu kimepotea, uwepo wa Mungu. Na natamani hapa kanisani tukija tukutane na uwepo wake. Waimbaji nisikie, msiimbe kwa kuburudisha watu, tuimbe tuhakikishe watu wanauona uwepo wa Mungu. Wahubiri tukihubiri, waombaji tukiomba, tuombe, lakini cha msingi tunahitaji uwepo wake uonekane. Uwepo wa Mungu ndiyo unaosababisha kanisa lionekane liko hai, ndio unaosababisha adui akimbie. Shetani hakimbii wahubiri, anachokikimbia shetani ambacho kinamtesa ni Mungu kuwepo katikati ya watu wake.
Anapokuwepo na nguvu zake huwa zinakuwepo, mamlaka yake inakuwepo, utukufu wake unakuwepo. Anapokuwepo Mungu mahali, yasiyowezekana yanawezekana, madhaifu yanaondoka, nguvu zinakuja, Mungu anatukuzwa. Uwepo wa Mungu unasababisha Kristo atukuzwe katikati ya watu. Uwepo wa Mungu unapoondoka, tutaanza kutukuza vitu, tutaanza kuona vitu vingine ni vya thamani zaidi yake. Mungu anapokuwepo, uwepo wake unapokuwepo, hakuna kingine cha thamani isipokuwa ni yeye mwenyewe. Leo watu wanatafuta vitu vingi mno kwa kuwa uwepo wa Mungu haupo. Watu wasipouona uwepo wa Mungu wanaweza wakadhania Mungu hayupo au wamedanganywa kwenye imani. Wapenzi, tafute siku zote kukaa uweponi mwa Mungu. Unapokuja kwenye ibada, usije kwa kutimiza kanuni za Jumapili, usije kwa sababu unakuja Jumapili, Jumatano, Ijumaa. Njoo kukaa uweponi mwa Bwana. Tamani siku zote kukaa nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema, oh, neno moja ninalitaka na ninalitafuta, nataka nikae nyumbani mwa baba yangu. Anajua nyumbani mwa baba yake atatiwa moyo, nyumbani mwa baba yake hatakatishwa tamaa, nyumbani mwa baba yake atafunguliwa, nyumbani mwa baba yake iko amani yake, nyumbani mwa baba yake kuna rehema, nyumbani mwa baba yake kuna upendo wa kweli. Akasema hapo nataka nikae hapo. Leo Wakristo wengi hawataki kukaa uweponi mwa Bwana. Vijana, kaeni uweponi mwa Mungu, mtaona ujana wenu ni wa thamani, mtajiona vile Mungu alivyowakusudia. Uweponi mwa Bwana kuna kufunguliwa, macho yanafumbuka, tunaliona kusudi la mimi kuwa mimi. Nitaona kwa nini ninaomba, kwa nini naishi hivi, kwa nini niko hivi, natakiwa niweje. Uweponi mwa Bwana tunaona uthamani na maisha ni nini. Na watu hawaoni uthamani wa maisha kwa sababu wako nje. Nisikilize. Adamu na mke wake walipoondoka uweponi mwa Bwana, kila mmoja alianza kuona mapungufu ya mwenzake. Listen. Kama mkiondoka uweponi mwa Bwana, tukiondoka uweponi mwa Mungu, tukiondoka kwenye uwepo wa Mungu, tutainua dini zetu kuliko Kristo, tutawainua watu kuliko kumuinua Mungu, tutawasifu watu kuliko kumsifu Mungu. Kanisa likiondoka uweponi mwa Bwana linakuwa ni dini mbaya kuliko wapagani. Tutaanza kujisifia dini, tutaanza kujisifia watu, tutaanza kujisifia majina, tutaanza kujisifia ibada. Lakini maandiko yanasema, na ajisifuye ajisifu kwa kuwa amenijua. Tunatakiwa tumjue Bwana. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, ndipo mema yatakapowajilia. Kitaka kuona wema wa Bwana, kaa uweponi mwake, ishi uweponi mwa Bwana, tembea pamoja na Bwana, utaona milango ikifunguka, giza litaondoka, maana Nuru imeingia, uzima utakuja, maisha yatabadilika, mtazamo utabadilika, tafsiri zitabadilika, maono yatabadilika, mipango itabadilika. Uweponi mwa Bwana, come on, come on, tunaziona mbingu zikiwa zimefunguka. Stefano anapita kwenye mawe, mateso. Biblia inasema wakati wanampiga mawe, Stefano akatazama mbinguni akasema, ninaona mbingu zimefunguka, namuona mwana wa Mungu ameketi kwenye kiti cha Mungu. Kwa nini aliona? Wakati wanaingia kwenye mateso, alikuwa pamoja na Bwana Mungu. Akazima maumivu, akaondoa mateso yale. Wanadhani wanampiga Stefano, alikuwa tayari amefichwa ndani ya Yesu Kristo. Hakusikia maumivu, hakusikia uchungu, hakuona mtu wa kumlaumu. Alimwona shetani ndiye anayevipiga vita na yeye, akasema, Bwana samehe, maana hawajui. Come on, yako mambo huwezi kuyajua wewe mpaka ukae uweponi mwa Bwana, ndio utajua kwa nini unapitia kwenye shida, kwa nini unapitia kwenye matatizo, kwa nini unatakiwa uombe, kwa nini unatakiwa ufunge. Kuna watu ni wagumu hata kufunga, hawataki kuomba, hawataki kufanya mambo ya Bwana. Ni kwa sababu nje ya uwepo wa Bwana utajitetea sana, utalalamika sana, utalaumu watu kila siku. Come on, acha malalamiko, nenda kalalamike kwa Yesu. Nenda uweponi mwa Bwana, peleka kesi yako kwa Mungu. Haleluya! Uweponi mwa Bwana. Nasema hivi na mnisikie, narudia, nasema hivi, nimechoka, nilichoka na sitaki kumtumikia Mungu asiyejibu, Mungu asiyetenda, Mungu asiyejifunua kwa watu wake. Huyo simtaki. Namtaka Mungu ambaye nikisema baba anasema mwanangu, nikisema nipo hapa anasema na mimi niko pamoja na wewe. Mungu wa kuambiwa nataka nimwache, nataka Mungu niliye naye. Mungu wa kusimuliwa. Tuachane na Mungu wa kusimuliwa, tuwe na Mungu tunayeweza kusimulia matendo yake, kutenda kazi zake, kuishi naye, kutembea naye, kufanya mambo yote pamoja naye. Jina lake libarikiwe. Kuna umuhimu wa kukaa uweponi mwa Bwana. Oh, Jesus. Kusomea maandiko ya machache niache. Uweponi mwake kuna mambo ya kufanya. Naomba unisikilize. Tunapoingia uweponi mwake kuna mambo yanatakiwa yafanyike. Daudi anaeleza machache, anasema ni utafakari uzuri wa Mungu. Likarabosaka. Sikiliza. Unajua kwa nini watu wanakata tamaa? Unajua kwa nini hata unaona shida kuja kwenye ibada? Hujawahi kuuona uzuri wa Mungu. Jesus. Natamani hata wakati naendelea kukuhubiria kidogo, ufunuliwe uzuri wa Mungu. Siku dada, siku mama, siku baba, utakapouona uzuri wa Mungu, uzuri wa Yesu Kristo, hautajiona ni duni tena, hautajiona ni mnyonge tena, hautajiona huwezi tena, hautalalamika tena, utakuwa umekutana na majibu yako. Kelele nyingi kwa Wakristo, kelele nyingi kwa viongozi wa dini, mabishano ya kidini, Migongano ya kidini ni kwa sababu watu wameondoka uweponi mwa Bwana. Haiwezekani, nasema tena, haiwezekani. Kama tunakwenda mbingu moja, hatuwezi tukagombana njiani. Come on. Kama MTAG, MEGT, kama MKLPT na mnani na mnani, tunakwenda mbingu moja, hatutalalamika, hatutasuguana, tutatiana moyo, tutainuana, hatutasema habari za dini, tutasema habari za huyo ambaye ametuokoa. Nami nimesimama, sijasimama kwa ajili ya dini, dini nyuma, Yesu mbele. Hey! Migogoro mingi, watu wakitoka uweponi mwa Bwana wanaanza kujiona wao ni bora kuliko mwingine, dini fulani ni nzuri kuliko nyingine. Come on, Biblia inasema hey, hey, ajisifuye ajisifu kwa kuwa amenijua mimi. Sikujua dini, sikuwajua wachungaji, sikujua kanuni za ibada, ni kumjua Yesu Kristo. Suleimani anaambiwa na baba yake Daudi, wewe Suleimani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako. Sisi jirani yako, nani unamjua zaidi? Mmekariri mpaka dini, mmekariri viongozi wa dini, hey. Mmekariri majina ya maaskofu, mmekariri majina ya marehemu waliokuwa wanaongoza dini zetu. Tuna ibada za aina gani? Come on. Tunataka ibada za Mungu aliye hai, atendaye kwa nguvu na kwa ishara na miujiza, alithibitishaye neno lake kwamba yeye ni niko ambaye niko. Dini zinagombania nini? Nje ya uwepo wa Mungu tutatangaza dini yangu ni bora, ni dini nzuri. Ehe, nzuri imekarabosaka, ilikufa msalabani, inasamehe dhambi, ina mbingu ya kutupeleka. KLPT haina mbingu ya kunipeleka, Yesu ana pa kunipeleka. EAGT, TAG hazina mbingu ya kutupeleka, tunakwenda mbinguni. Kaa na Yesu sawa sawa, twende mbinguni. Kama tumeamua kwenda mbinguni, tukae uweponi mwa Bwana. Mthamini ndugu yako, mbebe afike mbinguni. Shauku ya moyo wangu nione Roman Catholic wanakwenda mbinguni, Waluteri wanaenda mbinguni, Waislamu wanaenda mbinguni, oh, Wapentekoste wanaenda mbinguni kwa kumwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi, kwa sababu maandiko yanasema hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo ila ni jina la Yesu Kristo. Hivyo akiwa Muislamu akija kwa Yesu anakwenda mbinguni, akiwa ni Mkristo wa dini fulani yeyote yule, Yesu Kristo hana dini, ni mtakatifu. Wamwendeao wawe watakatifu. Tunauhitaji uwepo wa huyo aliyetoka juu, aliyeshinda kifo na mauti, akafufuka, akapaa. Hata ukiona mapesa yako pale unasema mimi sitaki pesa, nataka mwenye pesa. Hautataka vitu vyake, utamtaka yeye. Hapo ni uweponi mwa Bwana. Level hiyo ukishampata yeye, umepata vyote alivyo navyo. Naomba usimame.